Ninakukaribisha katika chaneli ya Fahari TV. Kwa wakati huu utakwenda kuyafahamu mambo ambayo unaweza kuzingatia kabla ya kufikia miaka 28. Ungana nasi kwa kusubscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili huwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Na pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Yafuatayo ni mambo ambayo unaweza kuzingatia kabla ya kufikia umri wa miaka 28. Jambo la kwanza, weka malengo yako. Jiwekee malengo ya muda mfupi na mrefu na pia fanya kazi kwa bidii ili kuyafikia. Jambo la pili, jenga uhusiano mzuri na familia. Tumia muda na familia yako na ujenge uhusiano wa karibu nao. Jambo la tatu, pata elimu. Endelea kujifunza na kujiendeleza katika masomo au ujifunze ujuzi mpya unaohusiana na kazi yako au maslahi yako. Jambo la nne, panga bajeti yako. Jifunze ujuzi wa kifedha na panga bajeti ili kusaidia kudhibiti matumizi yako na kuweka akiba. Jambo la tano, kuwa na afya bora. Jenga mazoea ya kula vyakula vyenye lishe na kufanya mazoezi mara kwa mara ili kuweka afya yako imara. Jambo la sita, jenga mtandao wa kijamii. Jenga uhusiano na watu wenye maslahi sawa na wewe na wale wanaoweza kukusaidia katika kufikia malengo yako. Jambo la saba, jitolee kwa kazi ya kujitolea. Tumia muda wako kusaidia jamii au shirika linalokusudiwa na kuwa na athari chanya katika maisha ya wengine. Jambo la nane, tembelea sehemu mpya. Jifunze kuhusu utamaduni na uzoefu wa sehemu mpya kwa kusafiri na kujitosa katika mazingira tofauti. Jambo la tisa, jenga ujuzi wa uongozi. Jiunge na timu au shirika na ukubali fursa za kujifunza uongozi na kuendeleza ujuzi wako wa kuongoza. Jambo la 10, jifunze kuhusu fedha na uwekezaji. Elewa misingi ya fedha na uwekezaji ili uweze kufanya maamuzi sahihi kuhusu fedha yako na kujenga ustawi wa kifedha. Jambo la 11, jitahidi kufikia mafanikio kazini. Weka malengo yako katika kazi yako na fanya kazi kwa bidii ili kufikia mafanikio na kupanda ngazi. Jambo la 12, jitambue na kujielewa. Jifunze kuhusu utambulisho wako, thamani zako na malengo yako maishani. Jambo la 13, jitunze kihisia. Jifunze jinsi ya kushughulikia mafadhaiko na kuwa na afya nzuri ya akili. Jambo la 14, kutafuta mpenzi sahihi na kutulia naye kushirikiana kufanya maisha. Jambo la 15, kuacha kuishi kwa wazazi au kupanga nyumba na washikaji au marafiki. Jambo la 16, kuwa na marafiki wenye changamoto za maendeleo. Jambo la 17, kuacha mambo ya kitoto kabisa. Jambo la 18, kuweka akiba ya fedha na kuongeza vyanzo vya mapato. Jambo la 19, kuwa na heshima na kuvaa kiheshima. Jambo la 20, kuzingatia sana muda. Jambo la 21, kuzishinda kabisa tamaa na kuacha starehe na mambo yasiyo ya maana. Jambo la 22, kuanza kuweka aseti za kudumu kama ardhi na vinginevyo. Jambo la 23, mtangulize Mungu kwenye upambanaji wako. Kila uamkapo sema ikawe kuliko jana. Mungu asante kwa kuniamsha. Ni hayo machache kati ya mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ninakukumbusha kusubscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili huwe wa kwanza kupata taarifa za video mpya zinapokuwa katika channel hii mapema na kwa wakati. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika na kuburudika. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahari Media na kutazama Fahari TV.